Tunaingia katika hiyo level ingine, ukiniruhusu.
Ehe. Mhm. Yes.
Jambo lile lingine tulikuwa tunasema ni psychosocial stressors.
Mhm.
Nilikuwa nimekwambia mambo ya genetics, nikakwambia mambo ya labor, ile mtoto kuzaliwa hapo na kuna kuwa na tushida hapo, na sasa baadaye mtoto akishazaliwa kuna sasa zile shida mtoto anapatanga.
Mhm. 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 Mhm.
All those things, they affect the child's brain. Na ndio sasa hapa nilisema hii ugonjwa wa schizophrenia unaanzanga hapo miaka 18 to 25 to 30 hapo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huyu mtu ako na risk, ako na high risk ya kupata hiyo schizophrenia, sababu hata ipata saa hiyo anazaliwa ama hiyo injury ya brain.
Mhm. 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 Mhm.
No, atakaa akae akae, labda kuna lipuka wakati yako hiyo miaka 20s, early 30s there.
Mhm.
Ile kitu ingine nimesema ni of course utumizi wa
Mhm.
bangi, pombe na hizo heroin.
Mhm.
Number five ni sasa stress, psychosocial stressors ndio tunaziitanga genetics ama hizi tunasema ya the brain, hizi injuries of the brain, let's call it that way, tunaziitanga predisposing factors.
Mhm. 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 Mhm.
Yani mtu ako na ile kitu inachangia ya kwamba akipata ka stress ama kitu ya kulipua ugonjwa italipuka, sababu unaweza kuwa genetically predisposed, yani genes zako ziko na hii schizophrenia, but you will never get it.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wale wako
Mhm.
and sasa hii wakati huo wa 20s and 30s wakianza sasa kupata mashida ya life.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo sasa mtu ako high school, ako college, sasa wengine ndio ugonjwa sasa unalipukanga.
Mhm. Mhm. Mhm.
We call it now the triggers.
Mhm.
The triggers ndio ninaziita psychosocial stressors, eh?
Mhm. Mhm.
Hizi ndio sasa zitakuja kulipua ugonjwa.
Mhm.
Hizi ni kama nini sasa? Vitu kama divorce, ama tuanzie na hii mambo ya coronavirus, kile imeleta vitu kama quarantine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani hiyo kuwekwa 14 days mahali haujazoea na haukuwa tayari kuwekwa.
Mhm. Mhm.
That is enough stress, eh? Enough stress for somebody ama for this ugonjwa to be provoked, eh?
Mhm. Mhm. Aha.
Stress kama nini? Kama the curfew. Curfew yenyewe hakuna mtu alikuwa prepared na curfew.
True.
Wenye walikuwa wanafanya kazi za usiku mpaka saa 4, siku hizi wanafosiwa kuwa nyumbani.
Mhm. True.
Yeah. Wengine wanaume walikuwa wanapenda kukaa nyumbani kwa maofisi labda mpaka saa 2 waende nyumbani.
Mhm.
Siku hizi kila mama, kila mmoja anaenda na kuku.
Yes.
Kila mmoja si wanaenda nyumbani na wakati na kuku zinaingia, kila mtu anaingia, ama hata mbele ya kuku.
Ama hata mbele ya kuku. True.
Sasa hiyo kitu haikuwa imezoelewa, na kwa hivyo it is a stressor.
Mhm. Mhm.
It is a stressor to the mind of somebody.
Mhm.
Hizi vitu zingine common, the quarantine issue, kuna hii students, eh?
Mhm.
The uncertainty about tunafungua July, hatufungui.
Mhm. Mhm.
Tukifungua tunafanya mtihani, hatufanyi. Hata hiyo kitu uncertainty hiyo inaweza leta stress sana sana sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vitu zingine ni hizi vitu kama separation and divorce, change of environment.
Mhm. Mhm.
Kama mtu labda alikuwa Nairobi, labda akafungiwa wakati hii kitu ilikuja, alikuwa labda ameenda kutembea Gishagi, sasa ikawa lazima akae huko 21 days.
Can a change of the environment can cause, eh?
Ama the opposite. Definitely, it can trigger. That's a major trigger.
Uh-huh. Uh-huh.
Change of environment, like now from the rural areas, ama sana sana from the urban areas, wenye wamelelewa mtaani ama Nairobi town, eh?
Uh-huh. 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 Eh. Uh-huh.
Unajipata uko Gishagi na hujui, haujazoea hiyo maisha.
Mhm. Mm.
That can be a very very good trigger, a trigger to schizophrenia.
Uh-huh. Uh-huh.
Ama moving like no from overseas, eh?
Mhm. Mhm.
Like maybe you are umezoea sana kukaa kijijini, all of a sudden unapata labda a scholarship ama kazi in America or wherever.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Even that one is a very very major trigger. We have people who have gone maybe for a job or something and they have come back with mental illness, eh?
Uh-huh. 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 Uh-huh.
They have come back, so they cannot go there because already the thing has started. So now they are forced even to forfeit those jobs, eh?
Uh-huh. Uh-huh.
Ile kitu ingine, these are actually common triggers, eh?
Uh-huh.
A loss of job, loss of employment, I mean kazi, kukosa kazi, kufutwa kazi, ama biashara ku.
Yes.
The common stresses that people go through, those ones we call them triggers.
Uh-huh. Uh-huh.
They can trigger somebody who is genetically ama environmentally predisposed.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
Okay?
Una swali? Naona kama unataka
Kuna mtu mwenye amekuuliza aje unaweza jitofautisha symptom za depression kwa ati zina sound the same.
Huyo mtu ni kama hakunisikiza the first day I taught, because I taught and I described and all those symptoms, ama most symptoms of depression. Na ukiangalia, and it is true, by the way, these symptoms intertwine, yani zinachanganyikana ama zinafanana. Huyo mtu hata anaweza kuwa alinisikiza hiyo siku ya depression, na labda kuna vitu sasa amesikia last time na leo nimetaja zinafanana na ile depression. Sasa daktari, kuna vile sasa daktari wa psychiatry ama psychology anajuanga kuna ile kitu tunaita clusters ama groupings. Like now ndio niseme wewe uko na schizophrenia, you cannot come and tell me, "Daktari, mimi nimekosa usingizi, nikupatie dawa ya schizophrenia." No. Ama niko na delusion, ama nachukia nani, ama nasikia nini. No, it has to be a cluster. Kuna sasa kuna ile soma kama hii schizophrenia inaweza kuwa you must have like five symptoms for me to say you have schizophrenia. Sio ati ni kitu inapimangwa na labo. No. Kuna zile vitabu ama internationally accepted versions. Moja inaitwa DSM-4 ama 5 na ingine inaitwa CDC, eh? Sasa hizo ndio all the world, the whole world tunatumianga hizo vitabu, eh? Ndio kudiagnose. Kwa hivyo kuna features zinaweza kuwa kwa depression na bado ziko kwa schizophrenia, lakini schizophrenia iko na cluster yake na nitajua hiyo ni schizophrenia, na depression iko na cluster yake ya like 10 symptoms or 8 symptoms. Kwa hivyo it is upon me, the doctor, to know is this depression or is it schizophrenia, because they have totally different treatments. Yeah.
Kuna mwingine ameuliza, according to phenotype, which gender is likely to be affected by that disease, and also at which age, and again who are likely to be carrier of the disease?
Yes. Oh, okay. The first one is age.
Amesema which gender is likely to be affected.
Ah, oh, that's a good one. Eh? Males, as opposed to depression, men are more likely to get schizophrenia. Depression, nayo, it is women who are more likely to get depression. Like I remember you said suicide, it is also more women who are likely to get suicide. But men are more likely, okay, women are more likely to try suicide or have suicidal ideas. Lakini men are more likely to die from suicide than women. There is something we call para suicide. Ni hii suicide yenye mtu hakuwa serious, yani ulikuwa oh, Okay, sio kuwashtua because na stress nyingi sana na anataka attention.
Ulikuwa unajaribu tu kuwashtua.
Okay, it is already akona, like already anaweza kuwa akona yenyewe depression, sababu hakuna mtu anaweza hata jaribu kujua kama hakuna kitu major kinakusumbua, lakini sio kujifanya. Okay, sio kujifanya. Parasuicide yenyewe unataka kujua, lakini oh, you have some hope, you have some little hope. So, because parasuicides later, if you don't help them, if they don't get what they want, they will later commit suicide, some of them. So kwa hivyo sio mchezo hata hii we take it seriously. Yeah, they have to be cancelled ndio sasa kile kitu kinawafanya watake kujiua kimalizike. So that's the difference. Hiyo ingine ulikuwa umeuliza juu ya
Alikuwa ameuliza age.
Phenotypes, age nimesema it's around 20s and
Amesema carrier. Who likely to be a carrier?
That I think that is I've just explained that.
Yes.
Yeah, hiyo hatutarudia sasa.
Haya. Hizo ndio, sina swali lingine.
Tuendelee. Tuendelee sasa, eh? Sasa tulikuwa tumesema nimewafundisha the risk factors, eh?
Yes.
And I've told you that you can have the genes and you will never, and also you may not have the genes, but you will get schizophrenia. How? We sometimes we don't understand how, because mgonjwa atakuja aniambia, "Ai daktari, nimpime nione hizi ni dalili za schizophrenia for real, eh?" Namuuliza, "Ai, kuna mtu kwani ako na hii ugonjwa?" "Ah, hakuna, hakuna, hata haijai sikika."
Na mimi nitampatia dawa za schizophrenia and the person will be well, eh? Kwa hivyo sio lazima awe na genetics, eh? Lakini anaweza kuwa labda aligongwa, alikuwa na accident akagongwa mahali, akabondwa somewhere sensitive. So anything, any injury to the brain can cause, can give trigger schizophrenia. Wacha sasa tuendelee nikwambie mambo ya how do we treat this illness, eh? Tukienda tukimalizia hii ugonjwa tutaitibuaje? Number one, there are like two or three types of treatment, or methods or ways of treating it, eh? Kuna sasa ile biological ama kisayansi ama na dawa, and that is the main one. That is the main one, because if you give these others and you don't give the dawa, huyo mtu hatapona definitely. So biological therapies inamaanisha ile dawa tunapeana, kuna sindano na tena kuna tembe. Wacha niseme watu wengi wanaogopa sana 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 kujulikana wako na ugonjwa wa kiakili, sababu wanaogopa zile dawa zenyewe. Kwa hivyo kuna ile stigma ya ugonjwa na kuna ile stigma pia ya dawa za hiyo ugonjwa, sababu hii ni ugonjwa imekaa miaka mingi, so many years, I think even huko 18 or inaitwa BC or what. Kwa hivyo it is known, lakini as we progress, venye utafiti unafanywa, dawa zinapatikana. Like every 10 years kuna dawa imepatikana. Now of course better and better and better. Kwa hivyo kitambo mtu alikuwa amesemekana ameenda Mathare Hospital. Sasa watu wanakuwa na akienda huko atakuja akimwaga mate, atakuja sijui anakaa aje, zombie. No, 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 no. These days we'll treat you for schizophrenia and you will go back to work and no one may never even know you have schizophrenia or you even take medicines, because these days we have good medicines. Tuko na sindano, ma injections, na tuko na dawa zenye they have low side effects. Even though they have side effects, sio zile obvious zilikuanga kama mbele. No, no, no. They are friendly medicine. Kwa hiyo watu wasiogope kuja kutibiwa. Siku hizi tuko na dawa mzuri. Yeah, ile kitu ingine, a way of treating is psychosocial therapies. Ni kama let me call it counseling. Sababu hii ugonjwa iko na mashida zake. Ukijulikana huyu wewe ni mgonjwa, sababu hii ni ugonjwa inaonekana na watu wengine, hata wewe haujui wewe ni uko mgonjwa, lakini unaonekana na your family, your neighbors. Kwa hivyo it brings a lot of stigma and embarrassment and shame, eh? Sababu unaona ni kama mtu ameenda kwa barabara, anaenda kupiga kelele kwa barabara, katikati ya barabara, anatoa mpaka nguo, na ni mke wako ama ni mtoto wako. I mean, this is very embarrassing. Anakuchomea mpaka nyumba, vitu kama hizo. Kwa hivyo inakuanga na hiyo stigma na watu wengi hata wanakuwa discriminated, eh? Kwa hivyo kuna kuanga na umuhimu wa kufanya psychosocial therapy kwa huyu mtu mwenye ako na hii ugonjwa na familia hiyo. We call it family therapy, individual therapy and family therapy. Tunaanzanga na family therapy sababu huyu mtu saa hiyo amekuja, I mean, hamwezi elewanwa, sababu nakuuliza, "Daktari, ni mimi mgonjwa ama ni huyu amenileta?" "Huyu ndio mgonjwa, sio mimi." So you cannot even discuss anything with the patient ati kumwelezea.
True.
Kwa hivyo family kwanza ndio utawaita waelezee hii, msijali, unapatia pole, unaambia hii ni ugonjwa na atapona, tutampatia hizi dawa, make sure akunywe hizi dawa na atakuwa sawa. And of course unawa explainia hii ni ugonjwa ya aina gani, hii sio ugonjwa ya kurogwa, sio kujifanya ajifanya. Sababu watu wengi wanasema huyu mtu amekuwa lazy, amekuwa hataki kufanya kazi, hata nyumbani analala the whole day. So we have to explain to the family ndio aweze kuelewa huyu mtu, ndio wasimtenge, okay? And if, of course, there are also some neighbors, we tell them. We call these people caregivers, eh? Every person who comes with schizophrenia must have a caregiver. Tukimpatia dawa, unajua already haamini ni mgonjwa.
True.
Kwa hivyo anaweza hata sema mimi sitakunywa hizi dawa. So we have to get a caretaker, somebody responsible who will be administering this treatment, eh, all through until we are okay, eh? Kwa hivyo we have to teach these people so that we are sure that the treatment is being given. There's also a problem sana sana inakujanga kwa wale watu, the caregivers and their families. Something we call expressed emotion. Hii ni nini? Ni ile ukijua ama kwenu ukiwa na huyu mgonjwa kuna schizophrenia, kuna zile ma feelings unasikia, ah, kwa nini, why, kwa nini sisi ndio tuko na huyu mtu, kwa nini aligonjeka?
Sasa mnaanza hata nyinyi kujidharau kama familia, na sababu mmejidharau ama mmekuwa embarrassed in the community, mnaanza kusema kublame huyu mgonjwa, hata wewe ndio unatufanya tusiheshimiwe, hata wewe ndio unatufanya nini nini nini.
Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo wanakuwa hostile to this patient, eh?
Mhm. Mhm.
Na wengine hata wanasema mambo critical, they give critical comments to comment, ai, mwangalie hata, ai, hata venye wanamwangalia, yani hata wewe unatengwa hata kwa kwenu.
Mhm. Mhm.
Na hii kitu sana sana inachangia mtu hata mwenye inachangia a relapse.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu labda kuna kitu haikufanywa kwa nyumba, ama labda maybe a mistake happened, like now this time of quarantine and curfews, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
You find that many people are now in the house more time than before together.
Mhm.
Sasa unaona huyu mtu anatengwa, hata kama ni chakula labda ndio atakuwa mwisho kusaviwa, yani vitu kama hizo, unaona.
Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa it is so unfair. That's why we call for these family therapies, eh?
Mhm.
And it works. In fact, now when that emotion, expressed emotion goes down, in fact we find people don't even relapse.
Mhm. Mhm.
Unakaa even a year, I mean you are normal, haijai kukurudia. Lakini kama uko na hii expressed emotion, like every year, huyo mtu atakuwa anakuja every year, tunaongeza dawa every year, amerudi tena.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpaka at some point we say, ai, afadhali sasa aende kwa auntie yake.
Mhm.
Just change the environment for this person, eh?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ni kitu tunaonanga sana sana, eh?
Mhm.
Ni nini kingine kinaweza changia?
Mhm.
Sasa si mtu amekuja, tumempatia dawa ama sindano ama tembe, na ameenda na amerudi after like by 1 month hizo symptoms zinafaa kuwa zimeenda, hata kama sio zote, maybe 60%.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Of course hii ni dawa nilisema anafaa aendelee for many years, if not a lifetime. Most people it is a lifetime.
Mhm.
Because tukiacha dawa sometimes maybe after a year or after maybe a month, wengine hata wanaweza kaa 5 years, itarudi, na inaweza rudi ikiwa even more serious, eh? Inaweza kuja ikiwa na anaweza rudiwa aanze kuwapiga ama afanye madhara kwenu ama achome nyumba.
Mhm. Mhm.
So we prefer to tell people continue taking these medicines, eh?
Mhm.
Hata afadhali we unakunywa tu once a day, a small dose, eh?
Mhm.
But continue with those medicines, eh?
Mhm.
So there are many other things that can bring a relapse.
Tukiendelea juu pia niko na maswali hapa.
Yes.
Kuna mwingine ameuliza, so Feli niulizie daktari, kuguruka si ugonjwa. Kuna mwingine amesema so hiyo kichaa kumbe ni ugonjwa si kulogwa. Mwingine ameniuliza,
Nacheka sababu nasikianga hiyo maswali sana.
yes, because there are some people who have those beliefs ati ukiona mtu mwenye ako na kichaa huyo amelogwa. There's a question. We always see those are mentally people town wanatembea, wengine wametoa nguo, wengine wamejifunga, wengine wanaenda wakiokota matakataka. Mnaweza be able kuwachukua and then you muwatibu and then they go back to their normal?
Well, that's a good question. That's a very good question, eh? I think nitaanzia na hiyo alafu niseme hiyo ya kurogwa. Na sasa tena nijibu hiyo kama kurogwa ni ugonjwa. I mean kama wazimu ni ugonjwa.
Yes.
Sasa hao watu ni kweli. Watu ni wengi. Kwanza juzi juzi hata nimeona ni kama wameongeza. Kuna nyuki. Acha niseme ni kama unawaona ni kama wameongezeka na shida hawa watu wametoka wapi, eh?
Mhm.
Kama venye nilisema sana sana inaweza kuwa there are so many causes, eh?
Mhm. Mhm.
Sio wote wanaweza kuwa na hii schizophrenia.
Mhm.
Sababu it's not everybody that is behaving abnormally.
Mhm.
Again, you must remember, it is not everybody who is behaving abnormally has schizophrenia.
Mhm.
There are also other causes of abnormality.
Okay.
I mean of misbehavior or behaving abnormally.
Mhm.
Lakini amongst these people in the streets ama in the markets who are roaming around and removing clothes, they are dirty, they are collecting rubbish.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amongst out of those people, there could be some who have schizophrenia.
Mhm.
And also, there also could be some who have this thing we call drug abuse. Eh?
Mhm.
Hizi madawa za kulevya, wengine wanavuta glue, wengine hata wanavuta bangi.
Mhm. Mhm.
Hiyo kitu, it has been, in fact it has been raised.
Mhm.
It's not like it has been raised so much.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Hata kama labda huku hatujaanza na we are going to see how we are going to start it here.
Mhm.
It has been done in other places, eh?
But now, see this, eh? The difficult comes in. Yes, we can collect all these people and take them to the hospital and get all of them injected. Eh? And after 1 month or 6 weeks, they will be well and they will start wearing suits and whatever. But these people already, they have no homes. They were rejected in their homes and they were even thrown out, eh? Because of those expressed emotions I was saying. No one wants to stay with them. So these people, you will treat them and they will be well. Eh? The question is, after that, where will they go? Will they be accepted in those homes? And yes, if they will be accepted, they can be accepted, yes. Eh? Or even they go into an institution, even a government institution, eh? A rehabilitation center or sort. But now the thing that which has been discovered or seen, when these people are treated, yes, they get well. But these people don't want to go back home. They want to go back where they were.
Wanataka kukaa tu.
You treat the person, hata ukimpeleka kwa residential areas ama those homes or even their home, atakaa hizi lakini after a short time he's gone back.
Amerudi tu ile base yake.
Amerudi. And I think the reason is because these people who have schizophrenia, they are wakienda kule streets ama wherever, they are exposed to hizi madawa, hizi cheap cheap things, hizi whatever inaitwa glue, gum, mabangi huko na miraa. So I attract them back to the streets. Or maybe they go back home and then they get this hostility and they are like, I think that's a study, Felistas, we have to undertake.
Yes, but
But that has been noted. Eh?
Okay.
They quickly go back to the streets. Eh? So it is quite difficult unless now maybe we identify a place where we will keep them, maybe to train them and maybe provide some jobs for them. You get that? That can be done. Eh? That can be done, but it has been tried, but it is hard.
Okay. Kuna swali lingine hapa la mwisho juu naona time pia imetupa kisogo. Kuna mtu mwenye anauliza aje, mnaweza kuwa na watu wenye wanazunguka town, eh? Wako.
Amependa hiyo.
Watu wenye mkizunguka town, at least mnaangalia wale watu, ukiangalia tu hivi will know the serious person, will know huyu mtu mwenye ni mgonjwa ama huyu ni nini.
Yes.
Mko nao watu wenye wanaenda wakichagua chagua at least to help those family wenye hawawezi weza kuchukua watu wao wapeleke hospitali.
I think the first step, wewe mwenye umeuliza hiyo swali, come to the hospital, yeah, where we work. We work in Nanyuki Hospital. Eh? Come to the hospital, we discuss. Niambie daktari, tuko, of course tuko wale tunafanya hiyo department. Kuna mtu naonanga pale labda ni duka fulani ama kule soko. Niambie mimi niko na interest ya kusaidia huyo mtu. Now from there we are going to take it up. To be given. If not, bring that patient to us. Then when you bring the patient to, of course, you'll be the first caregiver. If you tell us you'll not be able to take care of that patient, we have people who are called social workers. So social workers, we normally send them outside to the communities. Wanaenda kutafuta chifu wa huyo mtu nini nini. Kwa hivyo huyo patient akiagree kutuambia mamake ni nani, babake ni mami, anatoka wapi, we can trace. We can trace the family, and even the social worker, we send them to the family and go, ah, will you accept this person? Tukimtibu, because you can even do it for free.
Yeah.
For some cases we waive. Eh? Tukimtibu huyu na akuwe sawa, mtampokea. So it's, yes, please.
Okay, the last question. Na tukimalizia na hili swali vizuri, tupe namba yako yenyewe watakuwa wakikutumia SMS, na ni vizuri sana Dr. Ruth Gathuru akitupea namba yake, ni vizuri tu tukimtumia SMS instead of calling.
Please.
Kuna mwingine ameuliza, if a female is a carrier, how is the disease determined in her before she is married, and how can it be prevented so that it cannot affect the offspring?
First of all, how can it be prevented?
Yes.
And unfortunately, this disease cannot be prevented.
It is unpreventable.
You cannot prevent this. You cannot even know who will get it and who will not get it. Eh? But those factors I told you, the triggering, those are, at least you can take care of the triggerings. Eh? Kama unaona hii kitu inakustress, kama hii kazi unaona inakustress, look for ile kazi yenye iko rahisi na wewe. Kama unaona haya masomo yamekuwa too much and they are giving me too much of stress, I mean, you can decide to do a lesser course, which you can. It is about coping.
In the environment you are living in, are you coping? Huyu mwanamke anakusumbuanga, si huyu mwanamke anaweza ongeleshwa na counselor aache kukustress. Yani it's about just avoiding stress. Otherwise there is no way of preventing this illness as such.
Madam Ruth Gathuru, njĩtĩkĩrie nĩ amu mathaa nĩ makorwo magĩthiĩ. Tũririkanie namba yaku rĩngĩ ĩrĩa tũbatiĩ kana mũndũ abatiĩ gũkorwo arĩ na kĩũria abatiĩ gũkorwo agĩgũtũmĩra SMS peke yake.
Okay, mũthikĩrĩria, nĩ wega no ũnjũrie kĩũria na nĩ ngũgũcokeria o thaa iria ndĩgũcokeria, tondũ nĩ ngĩrutaga wĩra maita maingĩ. So no ũndũmĩre SMS 0735 789 925. Alafu no ũtũme ona 075 87 49 947. Ndĩcirokere.
Ĩĩ.
Ya mbere Airtel nĩ 0735 78 925. Ĩyo ĩngĩ nĩ 0758 74 99. Na ũngĩenda kũnyona, no ũke kũrĩa thibitarĩ ya General ya Nanyuki. We can see you.
Okay. Thank you so much, Madam Ruth Gathuru. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na gwĩtĩkĩra.